Siku mbili baada ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati kumtangaza Rais mteule William Samoei Ruto, shughuli ya kukabidhi usukani kwa serikali inayoingia imeendelea kupamba moto.
How are you?
Hii leo Tume ya Utumishi wa Umma PSC imetoa hakikisho kwamba iko tayari kufanikisha shughuli ya mpito kati ya serikali inayoondoka na ile itakayochukua usukani. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Anthony Muchiri, tume hiyo imetoa ushauri unaoangazia masuala tofauti muhimu yatakayozingatia taratibu zitakazofuatwa katika muundo wa serikali na uteuzi wa wafanyikazi wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
The Public Service Commission has developed an advisory brief on transition to a new government administration, pursuant to its mandate as enshrined in the Constitution. The brief, which is intended to support a seamless transition by the outgoing administration, is segregated into 9 advisories and reflects the centrality of the Public Service Commission as set out in the Constitution on matters related to establishing government structures, appointments, and the human resource function for both incoming national and county administrations.
Aidha, Muchiri amesisitiza kuwa shughuli za kutoa huduma kwa wananchi hazitaathirika.
Is on a fit for purpose structure of a new government, is on recruitment and selection of principal secretaries, is on appointment letters for principal secretaries, is on delegation instrument and vesting of the role of the authorized officer, is on a high-level induction program for cabinet secretaries and principal secretaries, is on exit of serving principal secretaries and safeguards for seamless continuity of service delivery, is on the management of the exiting cohort of advisors and other auxiliary personal staff.
Tume hii hata hivyo pia ikiguzia kuhusiana na majukumu ya halmashauri ya NMS ambayo ilichukua usukani wa kuendesha shughuli za jiji la Nairobi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi.
Is on devolution, intergovernmental relations and modalities for transition of staff from the Nairobi Metropolitan Services and related matters upon the lapse of the deed of transfer between the central government, the Nairobi Metropolitan Services, and the county government of Nairobi. Finally, advisory number 9 is on the reinstitutionalization and reinvigoration of performance management, reform, and transformation in the public service.
Therefore, I am sending my commitment to public servants that their jobs are protected, their jobs are secure, they don't have to participate, they don't have to take political sides. Politicians and political actors will do that. They should serve Kenyans equally.
Rais mteule William Samoei Ruto ameratibiwa kuapishwa rasmi Agosti 30 iwapo hakutakuwepo kesi ambayo itawasilishwa katika mahakama ya upeo kupinga ushindi wake katika uchaguzi mkuu. Hata hivyo, muungano wa Azimio ukiongozwa na mwaniaji wa urais Raila Amolo Odinga tayari umejitokeza na kusema utaelekea mahakamani kupinga ushindi wa rais mteule William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.
Habari. Asante. Spider.